Mkuu wa wilaya ya Tarime Glorious Luoga amefunga mpaka usio rasmi wa Gosebe ambao unatumika kwa ajili ya biashara ya mahindi kati ya Kenya na Tanzania na kusema kuwa mpaka huo haupo kihalali kwa sababu hauna ofisi yeyote ya serikali ya Tanzania na ukaguzi na ulinzi. Mkuu huyo wa wilaya ya Tarime ametoa marufuku hiyo baada ya kutembelea mpaka huo na kukutana na wafanyabiashara wa Tanzania na kuagiza kuwa kuanzia sasa wafanyabiashara wote kutoka Kenya na Tanzania lazima watumie mpaka wa Sirari ambao una huduma zote za kiserikali kwa pande zote mbili. Ifuatayo ni taarifa yake Emmanuel Amos kutoka Sirari.
Biashara ya mahindi ilinoga sana kwenye eneo la Gosebe katika mpaka usio rasmi kati ya Kenya na Tanzania.
Kwenye ile permit yetu tunayowaruhusu watu kuimport mahindi kutoka kwenu Kenya. Na unajua kwa nini tumeweka hiyo? Kwa sababu ulishawahi kutokea ugonjwa huko.
Sasa hapo najua
Ambapo unless mngetuambia kwamba ugonjwa uliwahi kutokea, sasa umefanya nini?
umeisha.
Umeisha. Nyinyi hapa mjazi kabisa.
Katazo la kufunga mpaka huu limetolewa na mkuu wa wilaya Tarime Glorious Luoga baada ya kutembelea eneo la mpaka wa Tanzania na Kenya na kukuta biashara ya kuingiza mahindi Tanzania inafanyika bila kuzingatia taratibu za kiserikali.
Kwa hiyo matokeo yake sasa mimi nimefunga uingizaji wa chakula Tanzania kupitia hapa kwa sababu kubwa zifuatazo. Kwanza moja, this is not the official border. Our official border between these two countries kwa upande huu ni Sirari. Kwa upande wa Arusha ni Namanga. Kwa upande wa huko kwingine kuna Taveta. Sasa official border yetu hapa ni Sirari, sio hapa Gosebe ambapo huku kwenu ni kipimo. Kwa hiyo ina madhara makubwa kwetu kiusalama pia na hata kwa pande zote mbili, kwenu na kwetu, ina madhara. It's not an official border. La pili, sisi hatuwezi kuleta manpower hapa ambayo inahusika na kuangalia vitu vinavyoingia Tanzania. Kwa hiyo akishaingia hapa anaamua, anaweza kaenda hivi, akazunguka hivi, akapita hapa katikati, asikutane hata na mamlaka zetu TFDA, watu wa mazao, TRA kuangalia mambo ya msingi, ingawa hatutozi kodi kwenye mahindi. Kwa hiyo nimesema kama mtu atafanya biashara ya mahindi basi apite wapi? Kwa hiyo tunafunga, yani kutoka tunavyozungumza hivi hapa tume close. Na sasa lori yote itakayopita hapa itakamatwa. Kwa hiyo biashara ya kutoka hapa kuelekea Tanzania itakuwa tena haiko. Ikitoka hapa ipite Kenya huku, itokee Sirari, na ndio biashara itafanyika.
Wafanyabiashara wa Kenya na ushauri kwa viongozi wa serikali ya wilaya Tarime.
Ndugu zetu ndio wanaumia, wanaolala njaa ni wengi. Kwa mfano mimi na mshahara wangu naweza nunua hata chakula cha dukani, familia yangu ikatumia, lakini kuna ndugu zetu walio nyumbani wanaumia. Hata sisi kama viongozi wa Kenya tumejaribu kutetea sana.
Ijapokuwa tumeona bodi imekuwa ndogo huko Sirari, pia mkubwa amesema barabara zimekuwa ndogo kupaki magari. Tukaomba serikali ya Kenya kwamba turuhusu tufanyie hapa, akatuelewa. Kama tunapitisha mahindi yetu custom, tunakaguliwa, tunaleta hapa, tunakuja kwa sababu mastoa yetu yako hapa, hatuna sehemu ya kuweka huko Sirari. Tunapitia custom yetu tunaweka hapa, Watanzania wenyewe wanachukua, wanapitia custom yao wanaenda. Kwani kuna ubaya gani?
Je, ushauri utazingatiwa au la?
Kama tutakuja kupata mambo mengine hapo baadaye, tutakuja kuambizana. Na tunaweza tukakaa hata vikao vya ujirani mwema tukajua tunafanya nini. Lakini meanwhile sasa hivi mahindi hayaruhusiwi kwenda Tanzania kupita hapa. Sio tu mahindi. This is not the official border.
Kutoka Tarime Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.